Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwa siku nyingine katika kipindi kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia katika siku za kama leo Jumamosi, Jumapili na siku ya Jumatano. Wakati ni kama huu kuanzia saa 3 kamili mpaka pale saa 4 kamili tutakuwa tumemaliza. Ni kipindi ambacho tunajifunza kupitia katika mitandao hii sasa ya kijamii. Kwa hiyo tuna fursa ya kuweza kuuliza maswali katika kipindi hiki na namba ya simu itakuwa inaonekana katika runinga yako pale. Kwa hiyo unaweza kutupigia. Tunakutafadhalisha tu wakati unapiga simu yako basi punguza sauti ya runinga kabisa mpaka mwisho ili tuweze kusikilizana vizuri, na inshallah baada ya hapo utaendelea kusikiliza kwa watu wengine. Naam, karibuni tuweze kushiriki katika kipindi hiki kizuri ambacho tunajifunza kupitia mitandao hii ya kijamii, na maanake tunapiga simu na tunajifunza, kwa sababu tunapokuwa katika masomo yetu haya mbalimbali, wakati mwingine tunakuwa tumejinjikiwa kuweza kusikia kujua baadhi ya masala mbalimbali. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kabisa wa sisi kuweza kujitahidi kusoma na kuweza kuelimika kile pale ambapo tunakuwa tumejinjikiwa, basi tunaweza kuuliza. Kuna maswali mengi, kuna mambo mengine mengi sana katika dini yetu ambayo yanahitaji ufahamu na utambuzi wa kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Kuna ibada mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzitekeleza. Kuna ibada za sala, kuna ibada za saumu, kuna ibada za zaka, kuna ibada za hija, kuna ibada tofauti ambazo zina mambo mengi sana, ambapo kwa mfano hata ibada ya swala tu ambao wengi wetu tumekuwa tunajinjikiwa mambo mengi na madogo madogo, wakati mwingine utashangaa kwa nini watu bado hawajijua. Lakini hii yote ni kuonyesha ya kwamba tunatakiwa sisi kujibidiisha, kuweza kuhangaika na kuweza kutafuta elimu katika njia tofauti. Kuna kipindi kingine watu wanatakiwa kwenda darasani, hasa ukachukua kalamu na karatasi, daftari, ukawa unaandika na mwalimu anafundisha ubaoni. Kuna wakati mwingine hata kuweza kusikia kupitia tu darasa pale za msikitini, uweze kujifunza mambo mbalimbali katika dini yako, kwa sababu bila ya kuwa ni
Asalamu alaikum.
Halo mtazamaji.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Abdurrahman, niko Msumbiji.
Naam, Rahmani
Naam.
Msumbiji. Naam, swali lako Sheikh Rahman.
Swali langu
Ndio. Ongeza sauti kidogo nikusikie vizuri.
nauliza upande wenye ndoa,
Halo.
wanandoa.
Naam.
Utakuta kwenye kusaidia unaisaidia familia sana ya mke kwenye kila hali na mali ambayo unakuwa na uwezo nayo, lakini pengine kama yanakutokea matatizo inakuwa sio rahisi sana wao kukusaidia, hasa kwenye dini hii inakuwaje?
Yaani wewe unawasaidia watu lakini wewe unapopata na matatizo hawakusaidii.
Wewe ndio unaotakiwa tu kwamba usaidie kule, au hata wao pia wana haki pia ya kukusaidia wewe?
Ndio maana yake swali lako? Naam. Rahman.
Naam.
Yaani wewe unatoa msaada lakini inapofikwa na matatizo wewe hawakusaidii.
E, e, yani kwenye upande wa mke wangu naweza na msaada sana nani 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 kwenye familia, lakini pengine kama mi mwenyewe pia naweza kanikuta mtihani wowote, lakini nakuwa tena ugumu sana wale familia kuisaidia.
Ndio unauliza swali lako? Aha. Basi.
Sasa hii kwenye dini ndio inatakiwa iwe upande huu tu wa mwanamume kusaidia familia ya mke, au pia hata familia ya mke kusaidia mwanamume.
Yaani wewe kwa mfano ukiwa ndio mzazi, si ndio? Mwenye binti.
Nasema
Yaani kwa mfano wewe ndio kijana ambaye pengine una binti au una mtoto wa kiume ambaye ameoa. Kwa hiyo wewe unakuwa unasaidia.
kama wewe unasaidia kwenye familia ile, unasaidia kaka yake nani nani, Lakini pengine hata wewe pia inakuwa ugumu wewe kukusaidia. Sasa hii kwenye dini ni inakuwa hivyo kwamba wewe tu kwani umeoa usaidie kule au usaidie, au inakuwa na mtazamo.
Aha. Basi inshallah fanya subra Sheikh Rahman, baada ya muda mchache nitakusaidia jawabu la swali lako inshallah. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali yenu na ni kipindi kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe ambacho kinapatikana katika masiku ya kama leo Jumatano, kuna siku ile ya pale Jumamosi, siku ya Jumamosi kama leo, siku ya Jumatano na siku ya Jumapili wakati ni kama huu.
Mnipata vizuri?
Ni kipindi ambacho kinahitaji. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ongeza sauti sikusikii vizuri.
Halo.
Naam, swali, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba mjini.
Mashaallah Jannati. Habari za Bukoba huko?
Nzuri, alhamdulillah. Namshukuru Allah.
Naam, swali lako leo unauliza nini Jannat?
Mvua, tuna mvua nyingi sana.
Naam?
Tunayo mvua. Nauliza hivi.
Ndio.
Je, ukikuta ustazi anafundisha darsa, upo wajibu wa kutoa salamu?
Ndio.
Je, unapoingia darasa, upo wajibu wa kuwatolea salamu wale waliomo darasa, na ustazi anafundisha, anaendelea kufundisha?
Nimekupata vizuri swali lako. Ukti Jannat, inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Shukrani sana. Ndio swali langu hilo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Huyo ni ukhti yetu Jannat na swali lake hilo. Halo? Halo? Naona hajawa tayari huyo mtazamaji, hatumpati vizuri. Kwa hiyo tunaendelea. Leo nafikiri mtandao kidogo unasumbua, sauti iko chini na lakini nitajitahidi inshallah muweze kuongeza sauti, na nafikiri mafundi wangu wanajitahidi kuendelea kurekebisha, pengine mitambo nayo nimekorofisha, lakini tujitahidi kupitia hiyo hiyo hali tuweze kusaidiana katika kuweza kuulizana maswali haya mazuri, ili wakati ukifika ule.
Inshallah. Alo, assalamu alaikum. Alo,
Halo mtazamaji.
salamu alaikum Sheikh.
Halo.
Alo,
Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Kwa jina naitwa Muhammad Abdullahi kutoka Kenya.
Oh, mashallah. Naam. Swali lako Sheikh Muhammad. Swali.
Naitwa Muhammad Abdullahi kutoka nchini Kenya.
Okay, nimekusikia jina lako. Una swali gani kwa leo?
Swali langu
Aha. Oh, amekatika.
nilikuwa nauliza
Naam.
kwa mfano yani nilikuwa na mpenzi zina ama nilikutana naye kabla sijafunga ndoa.
Naam, aha. Oh, na katika Sheikh Muhammad.
Sasa hiyo na akapata mimba kwa bahati mbaya. Alivyopata mimba sasa ikafikia mimi naye tunapendana na inanibidi nimwache huyo mwanamke tena. Nilikuwa nauliza hiyo sheikh.
Yani amepata ujauzito wakati kwa bahati mbaya. La sasa wanakusudia kufanya nini? Kumuoa tena?
Akawa na mjamzito sasa, akawa mjamzito sasa, mimi na yeye tunapendana, nilitaka nimuoe kabisa, hali ya kuwa ako na mjamzito. Sasa kisheria itakubalika mimi nimuoe niachana nao?
Okay, nimekupata vizuri swali lako Sheikh Muhammad. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Endelea, tunaendelea swali lako Sheikh Muhammad nimelipata. Fanya. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mudassiru Kibikire toka Kagera.
Nani, rudia swali jina lako?
Mwalimu Mudassiru
Oh, Mwalimu Mudathir Kagera.
ndio habari ya harakati.
Naam, swali lako Sheikh Mudathir. Mwalimu.
Bwana, swali langu kuhusu najisi ndogo.
Naam. Kuhusu ni najisi ndogo. Naam,
Najisi ndogo,
Ndio.
kuna najisi ya mtu mkubwa na najisi ya mtoto mdogo ambaye hajaanza kula.
Ndio.
Sasa ninavyofahamu mimi na nilivyojifunza, nafahamu kwamba mtu anaponajisika na najisi ndogo, hata kama ni kubwa, unaweza ukaosha pale ukafua vizuri ukaondoa, alafu ile nguo ikaenda kutumika, ikaendelea kutumika.
Ah. Sawa.
Lakini nimesikia mtu mwingine anatoa darasa anasema kwamba kama mtoto hajaanza kula,
Ndio.
labda ni mwaka 0 mpaka miezi 6,
Sawa.
ile nguo unamimina maji unaendelea kuitumia kawaida, au pale ambapo labda amekunajisi unakaosha vizuri unaendelea kama kawaida.
Sawa.
Lakini pia akaenda mbali akasema akishaanza kula kuanzia miezi 6 na kuendelea, amepata chakula na kadhalika, kwamba ambapo najisi sehemu ile, kwamba ile nguo ifue.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati huo unakumbuka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini alikuja mtu mmoja bedui
Ndio.
akanajisi sehemu, lakini wale watu maswahaba wakamuondoa pale sehemu, ile sehemu wakasafisha kwa maji.
Naam. Sawa sawa.
Sasa naomba utufafanulie hilo kati ya najisi ya mtoto mdogo ambaye hajaanza kula na yule ambaye ameisha kula na najisi ya mtu mzima.
Inshallah. Basi inshallah vizuri Sheikh Mwalimu Mudathir, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Haya.
Barakallahu fik. Naam. Halo mtazamaji.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukti nani na uko wapi? Unaitwa nani na?
Umu Musa kutoka Kilifi, Kenya.
Mashaallah, Umi Musa Kenya. Naam, swali lako Umi Musa.
Mashallah.
Naam. Uliza swali Umi Musa. Halo Umi Musa.
Naam, naomba kuuliza swali Sheikh.
Naam, uliza dada yangu. Naam.
Naomba kuuliza swali kuhusu upande wa sheria, kama mume yuko nje alafu pengine kule nje amekaa miaka 2, sasa yuataka kurudi nyumbani. Huku nyumbani kuna mama, kuna na mke wake, na wote wako katika mji mmoja.
Ndio.
Sasa katika sheria ni uzuri kwanza ashukie kwa mke wake, kisha siku ya pili yake ende kwa mamake, ama ashukie kwa mamake kisha kama jioni yake ende kwa mke wake. Kwa upande wa sheria upi ndo usawa zaidi?
Okay, vizuri. Nimekupata swali lako vizuri Umi Musa, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu.
Shukran.
Barakallahu fik. Naam, huyo. Halo. Halo mtazamaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Shabani Waziri, niko Dodoma, Tanzania.
Samani, rudia tena.
Naitwa Shabani, niko Dodoma.
Oh, Shabani wa Dodoma. Naam, swali lako Sheikh Shabani.
Swali langu la kwanza ni kuhusu masuala ya najisi. Je, mfano naenda msituni labda nikakutana kwa bahati mbaya na mbwa akanigusa kwa ngozi yake, kwa manyoya yake kwenye nguo yangu. Je, nitakuwa mimi nimetenguka au
Ngozi tu imekugusa?
mbwa ni kwa manyoya yake akanigusa kwa bahati mbaya labda naenda msituni
Imekugusa pua yake au amekugusa kwenye mwili wake sehemu nyingine?
kwenye manyoya yake ya mwili.
Manyoya yake. Ah, okay, nimekupata swali lako nimelipata vizuri. Fanya inshallah
Swali la mwisho
Naam.
swali la mwisho, je, unajua kwamba mtu atofauti kati ya Muislamu na asiye Muislamu au makafiri ni swala. Je, inafaa kumkatia ndugu wa damu undugu kwa sababu labda amekuwa swali?
Hebu rudia vizuri swali lako.
Yaani unajua kwamba mtu tofauti kati ya kafiri na Muislamu ni swala. Je, kwa ndugu wako ambaye wa kuzaliwa wa damu ambaye labda haswali, inafaa kumkatia undugu kwa sababu ya yenyewe kukataliwa na kutoswali?
Ah, okay, nimekupata vizuri swali lako inshallah. Fanya subira, baada ya muda mchache inshallah nitakujibu Sheikh Shaaban.
Shukrani sana.
Barakallahu fik. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe. Alo mtazamaji? Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Ukhti Amina Tanga.
Ukhti nani?
Amina kutoka Tanga.
Ukhti Amina kutoka Tanga. Naam, Ukhti Amina, swali lako.
Swali langu pia nilikuwa nataka kutolewa wasiwasi katika swala la hedhi kwamba mtu anapokuwa katika hedhi haruhusiwi kusoma Qur'ani na baadhi ya vitabu vya fiqhi, hadithi au ni Qur'ani tu.
Naam. Aha. Kusoma Quran au vitabu vingi.
Swali langu jingine
Naam.
ni katika suna ya kutia udhu wakati wa kulala,
Sawa.
kwamba imesuniwa kwamba mtu akilala atie udhu, lakini aliyakuwa anajua kabisa labda nikilala nitagusana na mume wangu.
Ndio.
Je, hiyo inakuwaje kwamba nitie udhu ile kutekeleza ile ada, lakini najua nikipanda kitandani labda naweza nikagusana naye au nifanyeje? Shehe, swali langu maswali yangu ndo hayo.
Inshallah, mashallah. Nimekupata vizuri maswali yako Ukhti Amina, fanya inshallah subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Haya, inshallah.
Naam, tunaendelea kupokea maswali na hilo ni swali la ukhti yetu Amina kutoka Tanga. Tunaendelea kupokea maswali. Namba ya simu nafikiri unaiona katika runinga yako, kwa hiyo unaweza kuitumia kwa ajili ya kutupigia tuweze kuwasiliana. Na nashukuru alhamdulillah, mpaka hivi sasa watu wanapunguza sauti za runinga, kwa hiyo wanasikiliza kupitia simu zao moja kwa moja. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana. Halo mtazamaji.
Hayo.
Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Ayubu.
Ukutokea wapi?
Ayubu, natokea Morogoro.
Wapi?
Natokea Morogoro.
Morogoro. Naam, Sheikh Ayubu, swali lako.
Mimi na swali langu hapa.
Naam, uliza.
Swali langu mimi hapa nafunga.
Ndio.
Alafu baba yangu afungi.
Mm.
Baba yangu afungi.
Mhm.
Alafu mama yangu Mkristo, mimi Ramadhani zote nafunga.
Mm. Ndio. Mama Mkristo.
Ramadhani zote mimi nafunga.
Sawa, ehe. Kwa nini baba hafungi? Kwa nini baba hafungi na yeye sio Muislamu?
Sasa baba afungi.
Baba Muislamu na yeye au
Baba hana mwelekeo.
hana mwelekeo, lakini ni Muislamu ila hana mwelekeo.
Baba Muislamu.
Okay, mama Mkristo. Mama naye anafunga?
Baba Muislamu.
Mama je, anafunga? Mama anafunga? Ala.
Afungi.
Okay, vizuri. Basi inshallah unataka, kwa hiyo unataka kujua nini?
Hajafunga ndoa na baba.
Allahu Akbar. Inshallah fanya subra, baada ya muda mchache nitakujibu Sheikh Ayub. Naam. Tunaendelea kupokea maswali. Halo, mtazamaji? Halo? Halo? Halo. Assalamu alaikum.
Halo,
Naam. Halo.
halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Halo.
Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Sheikh, nilikuwa nimepiga simu hivi punde, naitwa Mohamed kutoka Kenya,
Oh, Sheikh Muhammad Yotike.
lakini nilikuwa nimesahau kuna swali moja nataka niulize.
Ndio.
Swali langu ni kwamba kuna ndugu yangu, kwa mfano niko na ndugu yangu alafu yani ameritadi,
Ndio. Allahu Akbar.
ya ina maana alikuwa Muislamu ameingia Kikristo.
Allahu Akbar.
Sasa alivyoingia Kikristo ameritadi.
Mm.
Sasa hapo kwa sheria nataka ninawezekana nimpatie bili alafu nimpatie pesa alafu nimlishe hapo kwa sheria inasemaje?
Okay, nimepata swali. Yeye yani maana yake hawezi kujihudumia mwenyewe au?
Halo?
Yeye mwenyewe anaweza kujihudumia. Ina maana yeye mwenyewe hawezi kujihudumia mwenyewe. Anakutegemea wewe, si ndio?
Halo?
Anakutegemea wewe au anakutegemea wewe ili umweze kumlisha chakula?
Yani umesema yeye anaweza akajiweka.
Muhimu Sheikh Muhammad, nimekupata vizuri swali lako, inshallah fanya subira baada ya muda mchache.
Ya, ananitegemea mimi nimpatie kila kitu, nimsaidie.
Okay, basi inshallah. Okay, nimepata vizuri swali lako Sheikh Muhammad, fanya subira inshallah baada ya muda mchache nitakujibu. Halo mtazamaji. Halo.
Ndio, halo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Saidi Idi, naongea kutoka Babati Bonga.
Mashaallah. Swali lako?
Swali
Ndio. Endelea Sheikh Saidi.
langu
Ndio.
nauliza hivi,
Ndio.
pale mtu anapokufa, anapopeleka kaburini, anapopeleka kaburini pale anapozikwa, baada ya kumaliza kuzika pale, wakishamweka alafu panaaziniwa. Sasa panapoaziniwa pale, je, mimi nauliza ile kuazini, panapoaziniwa, je, ni sahihi au ni iko katika kisheria?
Inshallah Sheikh Saidi, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Barakallahu fik. Halo mtazamaji.
Naam.
Halo. Punguza sauti ya runinga yako Sheikh, alafu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo, salamu alaikum.
Naomba punguze sauti ya runinga ili tusikilizane vizuri.
Halo.
Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Ukti City, natokea Kilimanjaro.
Ukti nani?
Ukti City.
Ukti City wa Kilimanjaro. Naam, Ukti City. Swali lako?
Na suala langu,
Inshallah.
kwa mfano mtu anauza biashara,
Ndio.
anakwambia keshi anauza 6,000, mkopo anauza 7,000. Je, hii inauzidi ni riba?
Sawa. Okay. Ya maanake na biashara hiyo moja anaiuza katika bei mbili kwa siku tofauti.
Ehe.
Inshallah fanya subira, inshallah Ukti City nitakujibu inshallah baada ya muda mchache.
Haya.
Barakallahu fik. Naam, wapendwa watazamaji, tu mpaka kufikia hapo tutakuwa ni mwisho wa kupokea maswali kwa siku yetu ya leo. Basi hichi ni kipindi cha kwanza, tupate mapumziko machache, tukirudi kipindi cha pili basi tutasikiliza majibu ya maswali yenu biidhnillahi tabaraka wa taala.
ULIZA UJIBIWE, wasiwasi wako nini? ULIZA UJIBIWE, ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
ULIZA UJIBIWE, wasiwasi wako nini? ULIZA.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha pili cha kuangalia majibu ya maswali yenu ambayo tumetoka kuyakusanya kwa muda mchache uliopita. Naam, swali letu kwa leo, kuna swali moja nakumbuka katika wiki iliyopita na ndugu yetu nimemsahau jina lake, lakini nafikiri inshallah biidhnillah atakuwa katika runinga akitusikiliza. Alikuwa anataka kujua historia ya Bilal bin Rabahi kwa muktasari yeye baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani radhiallahu sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anataka kujua ilikuwaje. Kwa hakika imeelezwa, kuna kisa kimoja kimetajwa, lakini baadhi ya wanachuoni wamekieleza na kwamba kimetengenezwa, hakina ushahidi wa kuthibiti. Lakini yote kwa yote ni kisa ambacho kinaeleza kwamba Bilal bin Rabahi radhiallahu anhu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, alimfuata khalifa wa kwanza ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, akamuomba kwamba akamwambia, nasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitendo au jambo ambalo ni bora kwa muumini katika maisha yake ni jihadi fi sabilillah, kutoka kwa ajili ya kupambana kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitangaza. Kwa hiyo mimi nataka nitoke kwa ajili ya kufanya jihadi mji wa Sham huko Syria ya leo. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, khalifa huyu alikuwa anamfahamu Bilali kwa maana alikuwa ni muadhini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka. Kwa hiyo akamuuliza akamwambia, ukiondoka wewe nani atakayeadhini? Bilal bin Rabahi kwa kweli swali lilikuwa ni gumu, lakini na yeye akawa bado nia yake ni ile ile ya kutaka kuondoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah ili apoteze uhai wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akamuuliza Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwamba je, ya Amir al-Mu'minina, je, kule uliponiacha huru kwa vile wakati kabla, kwa sababu kabla ya kusilimu kwa Bilal bin Rabah alikuwa ni mtu wa Habeshi yeye, maana yake ni mtu kutoka Ethiopia, alikuwa ni mtu mweusi na bashari ya Kiafrika, ngozi yake ni ya Kiafrika kutoka Ethiopia. Alikuwa anateswa zamani, siku za nyuma huko. Kwa hiyo Abu Bakar alipokuwa ameshaingia katika Uislamu, kuona mateso anayoteswa Bilali akamkomboa. Kwa hiyo alipomkomboa naye akaupenda Uislamu na akawa amesilimu na kuingia katika Uislamu Bilal bin Rabahi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemchagua kuwa ni muadhini wake. Kwa hiyo hapa sasa akaendelea katika kuadhini mpaka Mtume anaondoka duniani. Ndio hapa sasa anamuuliza Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wewe uliniacha huru kwa sababu ya Allah au kwa ajili yako wewe? Kama uliniacha kwa ajili yako wewe tu, basi mimi nitabaki Madina. Lakini kama ulinikomboa basi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naomba niende. Abubakar Siddiq akamwambia, mimi nilikukomboa kwa ajili ya Allah, nifuate fadhila zake na kheri zake. Basi akamwambia naomba niondoke. Akamwambia sawa, ala barakatillah. Bilali akaondoka akaenda maeneo ya Sham kwa ajili ya jihadi, akapigana kule, lakini yote kwa yote hakuwahi kuuawa katika jihadi zile. Lakini na mwisho wa siku anasemekana akawa amelala na akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, Bilali, kwa nini umetutenga? Siku nyingi hujaja kututembelea Madina, kwa hiyo tunaomba uje ututembelee. Bilal bin Rabah akatoka akarudi tena Madina baada ya kuiona ndoto ile katika usingizi, akatoka akaenda pale kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtolea salamu, na kisha baadaye akatoka, na kabla ya hapo akaadhini. Baada ya kuadhini, watu kusikia sauti ya Bilal bin Rabah walifurahi, wakatoka watu wengi mpaka na wanawake walikuwa katika majumba yao wakawa wametoka kwa furaha kwa kusikia tena sauti ya Bilal bin Rabah, ikawa imewakumbusha wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakakumbatiana pale Bilali na wanaume waliokuwa pale. Mwisho yote tena akakaa nao kwa muda wa siku mbili tatu, kisha akarudi tena akamwaga Abubakar na kurudi Dimishk, nini Syria. Kwa hiyo aliishi kule Syria na hakuwahi kufariki katika jihadi, bali kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala inaposemekana akafariki katika ugonjwa wa taun ambao ulikuwa umeenea katika zama zile, akawa ameondoka na kufariki na kuzikwa katika mji wa Dimishk, Damascus ya leo, maeneo ya Syria radhiallahu anhu. Kwa hiyo ni muktasari katika kuelezea sifa au baada ya Mtume Muhammad kufariki Bilali alipoishia, alikwenda Damascus Syria, akawa amefariki kule na kuzikwa. Naam. Swali letu la kwanza kwa siku yetu ya leo ilikutoka kwa dada yetu, la ndugu yetu afwan, kwa kaka yetu kutoka anaitwa Rahman kutoka Msumbiji. Alikuwa anauliza kwamba sikumpata vizuri, lakini kwa sababu ya mawimbi ya sauti, lakini ilikuwa yote kwa yote alikuwa anataka kujua yeye pengine anatoa msaada katika familia ambayo pengine ni ya mtoto wa kiume au ya mtoto wake wa kike. Kwa hiyo amekuwa anawasaidia pale, lakini kinatokea baadaye yeye akiwa katika shida, wale ndugu ambao yeye alikuwa anafanyia msaada wao hawamsaidii.
Sasa je, anapata kheri mimi kulalamika katika kujaribu kujua jambo hilo, au ni afanye kheri ilipi aweze kujiona yuko katika hali ya usawasawa? Ndugu yangu Rahman, kwa hakika ni kwamba unapotoa msaada usitegemee mara nyingi kulipwa au kushukuriwa. Unatakiwa utoe sadaka yako au kheri yako utakayoifanya, jua umefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakaye kushukuru alhamdulillah, ambaye hakukushukuru wala usimlazimishe, kwa sababu utakapotaka ushukuriwe, basi wakikushukuru wale watu au watu naam, wale watu wakikushukuru, matokeo yake ni kwamba siku ya Kiyama ukifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utasema mimi ya Rabbi niliwasaidia watu fulani, au nilijenga msikiti fulani, au nilijenga hospitali fulani, au nilijenga kisima fulani. Basi ukataka watu wakusifu, wakikusifu hapa duniani, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukataa, atakwambia wewe ulifanya khairi ile ile watu wakusifu na walishakusifu, kwa hiyo walishakulipa, hapa kwangu mimi sina kitu. Kwa hiyo utajikuta una hasara. Kwa hiyo ndugu yangu Arrahman, usiwe na masikitiko, usijali pale unapowasaidia watu lakini wao ikawa hawakusaidii wewe. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pambana na yeye hali yako uliyokuwa nayo, na muombe taufiki ya Allah aweze kukufungulia, na inshallah atakufungulia biidhnillah tabaraka wa taala. Maisha yetu yote yawe katika kheri na tuzidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Naam, dada yetu Jannat wa Bukoba alikuwa anataka kujua nini hukumu ya kutoa salamu wakati darasa inaendelea. Pengine amefika darasani na amemkuta ustazi anadarasisha, alafu je, atoe salamu au anyamaze? Ukweli ni kwamba dada yangu Jannat haifai kutoa salamu, kwa sababu utakapotoa salamu maana yake utamshughulisha yule ustazi wakati anafundisha. Sema itakapokuwa pengine hayupo katika topic moja, pengine amenyamaza, au alikuwa pengine anafundisha kitu, yani yuko peke yake, amenyamaza tu anafanya shughuli zake nyingine, hapo unaweza ukatoa salamu, ukamsalimia ustadha mwenzio, mwanamke yule ukamsalimia, kisha ukakaa chini. Lakini kama unamkuta yuko katika anazungumza na watu wanamsikiliza, usisalimie, wewe fika, kaa chini, endelea kusikiliza darsa na wewe, kwa sababu unaweza ukamchanganya ustazi. Maudhui alikuwa anaizungumzia inaweza ikamsababisha akapotea, asijue alikuwa anaelekea wapi, mwisho akawa anachanganya habari kwa sababu ya ile salamu uliokuwa umemtolea. Kwa hiyo ni vizuri ukanyamaza kisha ukaendelea kusikiliza darsa biidhnillah tabaraka taala. Atakaponyamaza ametulia, sasa ndio unaweza ukasema ukatoa salamu yako, au basi tena ikawa imemalizika. Naam, ndugu yetu Muhammad wa Kenya alikuwa anataka kujua kama pengine mtu, na mara nyingi ndugu yangu Muhammad, ukitaka kutoa kuuliza swali usijiulizie swali kama wewe binafsi. Kwa mfano hili ni kosa katika sheria, kwamba pengine mtu anasema mimi nimefanya zinaa na mwanamke fulani alafu nikampa ujauzito, sasa nataka nimuoe hivi na hivi. La, sema pengine kuna mtu amefanya hivyo, amemtia mwanamke ujauzito kisha anataka kumuoa, nini hukumu yake? Hiyo ndio inakuwa ni vizuri, kwa sababu ukisema namna hii mara moja unakuwa umeshajitangaza katika hali au inaita shubha kwamba ni wewe au ni mtu mwingine. Kwa hiyo haipendezi, bali tumia nafsi ya tatu ili wewe usiongizwe katika makosa. Kwa hiyo swali lake ni kwamba hivyo kwamba ikiwa mwanamke ni mjamzito, amepata ujauzito, je, yafaa kumuoa hali ya kuwa na ujauzito? Tunasema kuna khilafu ya wanachuoni katika jambo hilo, kwamba wapo ambao wameruhusu na wapo ambao wamekataza, lakini limeulizwa mara nyingi swala hili, lakini tunarudia kusema ni kwamba kwa kauli ambayo mimi nimeipenda na nimeona ndio ina nguvu kuliko zote ni ile inayosema inafaa kumuoa mwanamke aliyekuwa katika ujauzito itakapokuwa huyu ambaye anataka kumuoa huyu binti ni yeye mwenyewe ndiye huyo huyo ambaye amempa huo ujauzito. Na kauli inayosema haifai ni kwamba wamestadili na dalili ambayo Mtume anasema kwamba haifai kumwagilia maji katika shamba la mtu mwingine. Kwa hiyo kama maana yake ni hivyo, ni kwamba kama ingekuwa huyo binti ni ametia ujauzito na mwanamume mwingine, sababu tabani inakubalika na kunakuwa hakuna khilafu wala hakuna khilafu baina ya wanachuoni kwamba haifai kuolewa binti huyu mpaka atakapojifungua. Lakini ikiwa ni yeye mwenyewe ndiye aliyempa huyo ujauzito, basi ndiye ambaye anataka kumoa. Imeonekana na ndio kauli ambayo yenye nguvu na yoiona na mimi binafsi kwamba inajuzu kumoa. Kwa sababu tunafanya hivi kuepusha, inawezekana kwa kule kutokuolewa, pengine mimba ndio kwanza imeanza miezi miwili, mitatu, minne, tukiwaacha bila kuwaozesha wanaweza tena wakakutana hawa wakaendelea na tendo la zinaa. Kwa hiyo madhambi yakaendelea. Kwa hiyo inajuzishwa kwamba kwa sababu ni ya kwake yeye binafsi, basi atamuoa huyo binti ili tendo la zinaa lisizidi kuendelea, lakini pamoja na tauba, wote wawili walete toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na waombe msamaha, kwa sababu hatuna dola ya Kiislamu. Tungekuwa na dola ya Kiislamu ilikuwa ni kuwatia bakora hawa 100 kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wazaniatu wazani fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jalda.
Na mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume wapigeni bakora 100. Kwa hiyo hakuna hukumu hiyo ya sheria, wala haturuhusiwi sisi kusimama kutekeleza sheria hiyo bila ya kuwa na mamlaka, bila ya kuwa na daula. Kwa hiyo basi manake dhambi iko pale pale. Kwa hiyo inabidi walete tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha tutawaozesha. Lakini pamoja na kuwaozesha, huyo mtoto atakayezaliwa, basi mtoto huyu sio huyu baba, wala hatochukua jina la huyu baba, atakuwa ni mtoto wa huyu mama, kwa sababu Mtume anasema alwaladu lilfirash, kwa maana mtoto hukumu yake anachukuliwa ni mtoto wa ndani ya ndoa. Lakini watoto watakaokuja baada ya ndoa, hao ndio watakuwa watanasibishwa na huyu baba ambaye amefanya tendo hili la madhambi, na tunamtaka afanye radhi, aombe radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili yaum alqiyama aweze kuwa ni mwenye kusameheka na aingie katika kheri na watu wengine. Naam. Ndugu yetu Mudathir, mwalimu Mudathir wa Kagera alikuwa anataka kujua kuhusiana na najisi ndogo ya mtoto na najisi ipi hukumu yake na najisi kubwa. Ndio hasa swali lake lilipobaki hapo. Ni kwamba kuna aina mbili za najisi, kwamba mtoto akiwa kama alivyozungumza mwenyewe, mtoto mdogo kuanzia miezi 0 mpaka miezi 6, akiwa ni mtoto wa kiume, basi mkojo wake sio najisi. Subhanallah. Na watafiti washafanya. Lakini akiwa ni mtoto wa kike kuanzia umri huo mchanga 0 mpaka anakuwa mtu mzima, mkojo wake ni najis na kinyesi chake ni najis. Na mtoto wa kiume vile vile kinyesi chake ni najis, lakini mkojo si najis. Lakini wapo ambao vile vile wakahitilafiana katika kinyesi cha mtoto wa kiume wa miezi hiyo kuanzia 0 mpaka 6, wakasema vile vile sio najis, kwa sababu mtoto huyu anakunywa maziwa ya mama yake wa kiume huyu na bado ni mchanga, basi mkojo wake sio najisi. Kwa hiyo hata akikojolea wewe umemwagia maji, hujamwagia maji, unaswali na nguo zako kama kawaida. Lakini akishaanza kula chakula, ameanza kunywa uji na vyakula vingine kuanzia miezi 6 sana kwenda juu, pengine ndio inashauriwa na madokta wengi kwamba kuanzia miezi 6 hii mtoto sasa ndo anaanza kunywa pewa vyakula vyepesi vyepesi, basi anaanza kuwa najisi na anaungana huyu mtoto wa kike, wanaendelea katika hali ya hukumu ya najisi. Kwa hiyo wanakuwa mkojo wao tena inabidi usafishe, alafu ile nguo uianike, ikauke, iweze kuendelea kuitumia. Na ndio dalili nzuri ni hiyo ambayo umeitumia ndugu yangu Mwalimu Mudathir ya huyu bedui. Alipoingia msikitini wale akawa alikuwa ni bedui na ni mlevi inavyoonekana, akawa anajikojoa na mkojo anasambaza. Alikuwa anakojoa sehemu moja pale msikitini. Masahaba kwa hasira wakawa wamenyanyuka kutaka kumkamata na kumfukuza, kumtupa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia muacheni mpaka amalize haja yake. Kweli wakamwacha, kwa sababu wakaja akaeleza mtu kama mngemshambulia basi angeeneza mkojo katika eneo lote la msikiti. Lakini kwa kuwa walimwacha alikojoa sehemu moja, kisha Mtume akawaamrisha akawaambia, chukueni ndoo ya maji na mwagie katika ile sehemu ya mkojo wake, alafu msafishe mkojo utoke nje. Kwa hiyo muhimu ni kuonyesha huyu mtu alikuja kukojoa msikitini mtu mzima, kwa hiyo ni bedui, kwa hiyo mkojo wake ni najisi kama ambavyo ameungana kama tulivyosema na huyu mtoto wa kiume ambaye amekuwa na miezi sasa 6 7 kuendelea juu, au mtoto wa kike ambaye ni mchanga kabisa mpaka kuendelea maisha yake yote, wakati wote mkojo wake ni najisi. Na hiyo ni hukumu ya kibiolojia vile vile. Ukiangalia, nenda kufanya utafiti, utagundua ya kwamba kuna hali tofauti katika mkojo wa mtoto mchanga wa kike na mkojo wa mtoto wa kiume mchanga inatofautiana. Naam. Dada yetu Umu Musa wa Kenya alitaka kujua mume akiwa pengine amesafiri, ameenda nje, pengine amekaa miaka mingi miwili mitatu, kisha akarudi, alafu yeye huko nyumbani amemwacha mke upande wake nyumbani kwake, na kisha mama yake yuko katika sehemu nyingine, aende kwa nani mwanzo? Kwa hakika ni vizuri akaenda kwa mke, ni vizuri akaenda kwa mke kwanza, kwa sababu huyu ndiye ambaye yuko karibu sana na yeye. Kwa hiyo ni vizuri hata akafikia kwake, kama kuna zawadi, kuna nini, akafikisha kwa mkewe, kisha baadaye katika hali hiyo akatoka yeye na mkewe pengine, au yeye peke yake, kama haya basi ndio aende kwa mama yake. Itakuwa ni vizuri. Lakini tuseme kwa mfano njiani ukipita kwanza unapita kwa mama, alafu baadaye unatoka kwa mama ndio unakwenda kwa mke, kwa maana kuna masafa tena marefu zaidi, basi ni vizuri ukaanza hata kwa mama, sio tatizo vile vile. Sababu mama naye ni mbora sana, wazazi ni watu wa juu kabisa, lakini mke ni wa karibu zaidi. Kwa hiyo hata hivyo banake itakuwa hivyo. Kwa hiyo itaangalia hali itakuwa namna gani. Kwa hiyo ikiwa pengine katika maeneo tofauti ambayo inawezekana kwanza ukaanza kwa mke, ni vizuri ukaanza kwa mke kabla ya mama, kwa sababu mke ni wa kwanza na mizigo anakupokea wewe, kama ni kukoga, kama ni nini, pole, na kama atakukanda atakufanya nini, ni mke kwanza, kisha ndio anakuja mama, kama ambavyo tulivyofahamu katika sheria. Naam. Swali lake ndugu yetu mwingine Shabani wa Dodoma anasema pengine anakwenda msikitini, anakwenda katika shughuli zake, alafu akatokea mbwa akamgusa kwa manyoya yake. Hapana. Je, ni najisi? Hapana. Manyoya na ngozi ya mbwa ukikugusa sio najisi. Kinacho najisi tu ni pua yake na mate yake, Kama atakuramba au pua yake ikikugusa, basi hiyo ndio ambayo inaingia katika najisi na inabidi uikoshe kwa, na ikiwa ni chombo haswa, basi unakikosha kwa maji mara 7 na mara ya 8 au mara moja katika hizo 7 unakosha kwa mchanga. Anasema vile vile tofauti kati ya kafiri na Muislamu ni swala. Je, ndugu? Naam. Ni inajuzu kumkata au kutokushirikiana naye? Ndiyo, hasa kabisa. Lakini kabla ya kukata undugu kwa ndugu ambaye haswali, kama unavyo hadithi uliyoitoa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti yetu sisi na makafiri ni swala. Kwa hiyo anaacha swala, maana yake anaingia katika ukafiri, ingawa kuna khilafu ya wanachuoni ameiacha katika hali ya namna gani. Alimuhimu yote kwa yote na yenye nguvu kabisa ni kwamba mtu anaingia katika ukafiri akiacha swala, sawa amezembea au hajazembea. Ndio kauli ambayo ina nguvu mpaka hivi sasa. Na wanasema je, akiwa ni ndugu unaweza kumkata, usimhudumie, usimsalimie, usifanye chochote? Naam, unafanya hivyo, lakini kama wanavyosema wanachuoni rahimahumullah, fanya nasaha. Fanya nasaha kwa huyu ndugu yako, mshughulika naye, sio mwaka mmoja wala miaka miwili wala mitatu tu, alafu ndio uanze kumkata na nini. Jitahidi inshallah, baada ya muda ukiona hapa tena, basi huyu ameingia katika jeuri, hataki kukusikiliza, na wewe vile vile amekukasirikia, anaweza hata akakuumiza, basi achana naye, usimshughulikie kwa lolote lile, kwa maradhi, kwa chakula, kwa kifo, akifariki huyu wala usishughulike, kwa sababu huyu umemtenga kwa ajili ya Allah. Kwa sababu ndivyo ilivyoamrishwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema huwezi kuwakuta watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake wakawafanya vipenzi wale ambao wanamchukia Allah na wanamchukia mtume wake, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa kuzaliwa au jamaa zao au wake zao au nini. Amemkata mtu kwa sababu ampendi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo unakuwa umefanya katika kheri, lakini tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe ndugu zetu ambao hawamo katika mafundisho au watekeleze ibada za swala. Wajitahidi ili vitu vya namna hivi visiweze kutokea na watu tusio waoga. Hii ni amri ya Allah na tuitekeleze kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndugu yetu Ukhti Amina wa Tanga anasema, je, ukiwa katika hedhi ni huruhusiwi kusoma Qur'ani tu au hata vitabu vya dini, kwa mfano fiqh na vitabu vingine vinavyochukua vitu kama hivyo? Naam. Kinachokataza na kauli yenye nguvu kabisa ni kwamba ni Qur'ani Karim. Qur'ani Karim yenyewe ile kama yenyewe piwa ambayo haijatafsiriwa ndio ambayo huruhusiwi kuisoma wala kuishika. Na vitabu vingine unaruhusiwa kuweza kuvishika na kusoma. Lakini ukiwa katika hedhi vile vile Qur'ani unaweza kuisoma hali ya kuwa ghaibu bila kuushika msahafu. Pengine una sura zako umehifadhi, juzuu zako umezihifadhi ili zisitoke, kwa sababu Qur'ani ina haraka sana kutoka katika kifua cha mtu. Kwa hiyo unaweza ukafanya muraja bila kushika msahafu, au mtu ameshika msahafu mwingine aliyetohara, ndugu yako wa kiume au dada yako mwingine ambaye yeye ni msafi, akawa anakusikiliza kupitia wewe unaposoma bila wewe kuwa umeshika msahafu. Kwa hiyo kinachokatazwa pale ni kushika tu msahafu. Lakini tutoe faida nyingine ni kwamba ikiwa mtu akiwa katika janaba yuko ameshakutana yeye na mumewe au mkewe, basi hata kusoma Qur'ani kwa ghaibu haijuzu, seuze kushika msahafu. Kwa hiyo hata vitabu vya fiqh hairuhusiwi kushika kipindi hicho, lakini kwa sababu ni jambo la haraka, unamaliza, mkimaliza jambo lenu lile, mnakwenda kukoga kwa haraka, iwe mwe katika tohara, muweze kufanya mambo yenu mengine ya sheria. Sio mtu anaingia katika janaba alafu anatoka safari yake anakwenda safari ya mbali mpaka huko anazunguka mapori na nini, anarudi shughuli yake kibao, alafu anarudi nyumbani anakuja kukoga. Hili ni kosa. Kwa hiyo ni vizuri mkimaliza tu basi mkoge. Kama itakuwa ni usiku mwingi mmechoka, mnaweza kupumzika mpaka kabla ya alfajiri, mnakoga, mnaswali swala yenu ya alfajiri. Lakini kama ni wakati wa mchana, ni vizuri mmemaliza, hamuendelei tena, basi mnakoga na kuweza kuwa ni tohara. Naam, ndugu yetu, dada yetu vile akataka kujua, je, udhu wakati wa kulala je? Naam, ikiwa mwanamke yuko katika hedhi katika siku zake, ni vizuri akachukua udhu alafu akalala, hata kama yuko katika siku zake. Vile vile kama atakuwa mwingine, hata ni wewe kuuliza mtu mwingine, kama mimi nachukua udhu alafu tena natoka na upepo alafu naenda kulala, si bora tu nisichukue? La, unachukua udhu. Na mume hatengui udhu wala mke hatengui udhu. Hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaswali na Mama Aisha alikuwa amelala mbele yake, wakati mwingine anajinyoosha mguu pale ambapo Mtume anasujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua ule mguu anaukunja alafu anasujudu. Kwa hiyo utaona kwamba hatengui udhu mke wala mume. Udhu unatenguka tu kwa kuingiliana. Zikishakutana khitanaini wajaba alghusl. Hapo ndio udhu nao unatenguka. Kwa hiyo ukilala ukikutana na mumeo basi bado udhu wako uko pale, ila mtakapokuwa mmekutana mmeingiliana ndio unabatilika. Lakini chukueni udhu kabla ya kulala. Hata kama ukiwa umechukua udhu alafu ukatokwa na upepo, bado Nenda kachukue tena au nenda kalale moja kwa moja sasa biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo ni silaha ya muumini. Naam. Ndugu yetu Ayubu wa Morogoro anataka kujua kwamba yeye ana baba baba yake ni Muislamu lakini hatekelezi Uislamu. Mama yake ni Mkristo hafungi, alafu hawajaoana. Kwa kweli ni kosa kubwa sana. Baba huyu anawatendea dhuluma watoto wake. Watoto mpaka wanaweza kufunga, wewe baba huanze kufunga wala hujataka kumuoa huyu mama yao. Kwa nini mnaishi katika tendo la namna hii? Hii ni zinaa. Kwa sababu mnazini na watoto wameshawapata mpaka wamekuwa na elimu ya kumtambua Mola wao na wanaanza kufunga mwezi wa Ramadhani, pengine na kuswali wanaswali. Hii ni aibu kubwa. Kwa hiyo kama ingekuwa si hivyo, basi sheria ingekuwa hawa ni kutiwa bakora kwa sababu ya tendo la zinaa ambalo wanalifanya mpaka watoto wamekuwa na akili na wanauliza maswali sasa. Kwa hiyo ni vizuri kaka, ndugu yangu Ayubu, mhimize baba yako amuoe mama yako huyu. Na huyu baba amuoe mama, na matokeo yake ni kwamba kama kulikuwa hakuna ndoa, wewe sio mtoto wa huyu baba. Sasa angalia vitu vya namna vinatokea katika hatari ya maisha yetu. Kwa hiyo amuoe huyu mama, alafu mtakuwa ni baba anayewalea tu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hata nyinyi mkipata mali hata warithi, na yeye akifariki hamruhusiwi kumrithi. Sasa unaona vitu vya namna vinaingia kwa sababu ya wazazi wanaume hawa na wanawake kufanya mambo haya ya zinaa ambayo yamechafua jamii. Kwa haraka ndugu yetu, kwa hiyo ni jitahidini nyinyi endelee na ibada, lakini ibada zenu ziko sahihi bila mkiswali swala zetu zitakubalika, saumu zenu zitakubalika, lakini baba yenu mumshauri na mumueleze kwamba asifanye namna hiyo, arejee katika haki na amfamini na mama vile vile kama inawezekana asilimu hali kadhalika, ili maisha yawe ni ya kheri na ya kudumu. Ndugu yetu Muhammad wa Kenya anataka kujua ndugu kuritadi, je, ni mlishe? Hapana. Ndugu yako kwanza mnasaha kama tunavyosema, mnasihi vizuri, akikataa hamna kumhudumia, hakuna kumlisha, hakuna kufanya lolote mpaka uhai wake uondoke, na ataizikwa na makafiri wenzie ambao ndio aliona ni wabora kuliko ndugu zake wa Kiislamu. Ndugu yetu Said wa Babati anasema watu wanaadhini baada ya kwenda kuzika. Hili ni kosa na ni bid'a na ni uzushi ambao ni mbaya kabisa, lazima tuukemee. Hakuna kitu kama hicho kuadhini katika makaburi. Adhana ni kwa ajili ya swala. Pale anaposema hayya ala swala, je, watu waje waswali pale makaburini? Njooni katika swala, njooni katika swala, njooni katika kufaulu. Kuna msikiti pale, ni sehemu ya kuswali. Haya ni mambo ya kizushi ambayo watu wanafikiria tu, wanachukua jambo lolote wanapachika katika mambo ya ibada. Kwa hiyo ni makosa na ni bid'a, ni dhalala, na matokeo yake watu wataingizwa katika moto wa Jahannam kama hawakuacha. Kwa hiyo hapaadhiniwi, hakuna jambo la adhana wala haijapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa anazika alikuwa anatoa adhana. Kwa hiyo usisikilize wala usifuate. Ukiwaona watu na wakemee kwamba ni wazushi katika dini ya Allah, na siku ya mwisho wataingizwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Dada yetu kwa kumalizia, Uktisiti wa Kilimanjaro anataka kujua kufanya biashara kwa tofauti. Kwa maana leo mtu anakuambia ukinunua kikombe basi nitakuuzia 10,000, kesho nitakuuzia 11,000 kama utabaki nacho. Haya ni maelewano. Kwa hiyo biashara inamal bayu an taradhi kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio riba. Ni makubaliano kwamba kama leo una pesa basi nitakuuzia kwa 10,000, kesho kama utakuwa wewe huna, kesho itabidi unipe 11,000. Hakuna tatizo wala sio riba, bali ni biashara, lakini ukiridhika unanunua, kama ukuridhika usinunue. Wallahu aalam. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza maswali yetu kwa siku yetu ya leo, alhamdulillah. Lakini kabla ya kumaliza, kama tunavyosema mara zote, bado tunahitaji mchango yenu ya hali na mali ili tuweze kuboresha kipindi chetu hiki na studio yetu hii tuweze kusikika vizuri na kwa upana mkubwa zaidi na kwa ubora uliokuwa ni wa juu kabisa, kama ambavyo umeona tunapata shida wakati mwingine wa mawasiliano na nini. Hii ni kutokana na bado tuna vyombo duni, kwa hiyo tunahitaji vyombo vya kisasa ambavyo tutakuwa tunazungumza hata wakati mwingine bila kutumia vitu kama hizi earphone na vitu na alimuhimu, tunaomba michango yenu kupitia namba za simu na ili tuweze kuwa katika ubora zaidi. Kwa kumaliza, tunawashukuru wale wote ambao wameshiriki katika kuuliza maswali na wale ambao hawakushiriki, lakini tumekaa pamoja kwa muda wa usiku huu kuweza kusikilizana na kuweza kukumbushana katika haya ambayo tumeyakumbusha. Jazakumullahu khairi, mpate usiku wenye kheri na baraka. Tukutane tena kwa mara nyingine katika siku nyingine. Ni ndugu yenu Salim Shams, nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana ujibiwe wasiwasi wako nini?